Wamepanga kutumaliza Baba.
Get ready, get ready, get ready.
Wamepanga kutumaliza.
Wamepanga wamepanga kutumaliza, wamepanga kutumaliza, wamepanga.
Wamepanga kutumaliza Baba. Wamepanga kutumaliza. Sema utatuacha.
Ulisema utatuacha, ulisema utaniwacha, ulisema utaniwacha.
Ulisema utatuacha Baba.
Haleluya! Ulisema sisi ni wako. Haleluya!
Ulisema sisi ni wako. Ulisema sisi ni wako Bwana.
Ulisema sisi ni ulisema sisi.
Haya, sawa sawa.
Riba
Haya, asanteni, asanteni sana. Bwana asifiwe.
Amina.
Club.
Come again.
Amina.
Club.
Amina, amina, amina.
Ah, sorry. Bwana asifiwe kanisa.
Amina.
Amina, amina.
Leo hii nafurahia Mwenyezi Mungu.
Amina.
Nyinyi wote mnafurahi sana na mnang'aa.
Amina.
Tungependa tu mtutolee kila mmoja ama yule ambaye ako na ushuhuda kiufupi, atuambie ambayo Mungu amemtendea kwa maisha yake.
Amina. Amina.
Mwenye anataka kuwa kwanza akajitolee tafadhali.
Mimi niko na ushuhuda.
Haya, sawa ndugu yangu.
Mtumishi, mimi nilikuwa mgonjwa kidogo hapo nyuma na Mungu amenisaidia nimepona
Amina.
Amen.
Amina.
na naendelea vizuri.
Makofi kwa Mungu.
Amina. Amina.
Haya, nani mwingine tafadhali?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Amen.
Waamini Bwana Yesu asifiwe.
Amen kabisa.
Amen.
Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Mbona mko na hamna furaha na Biblia inasema?
Amen.
Ya afya amelipua na mmekasirika tu.
Tutolee ushuhuda.
Bwana Yesu asifiwe wapendwa.
Amina.
Mimi nina furaha tele tele.
Amen, amen, amen.
Mungu anatenda. Mungu anafanya nini?
Mungu
Anatenda.
Mungu anatenda.
anatenda.
Hiyo ni kweli kabisa.
Mungu anatenda na Mungu ana nguvu wapendwa. Yaani nilishangaa nasema tembeeni katika
Neno.
Neno.
tembeeni katika ne.
Neno.
Neno.
Mimi niliamka asubuhi mtoto yangu yuko last born kakakohoa koho. Mimi nikasema shetani ameingilia kati. Roho ingine ikasema Mama Joseph usiende kanisa, ingine nasema uende. Nikishika katoto yangu kanatetemeka kama ngoma ya tetema. Nikashindwa, nikasema nipigie pastor na kitu kingine nasema nipigie baba yake. Lakini roho ya Mungu ikanikujia. Ndio maana pastor nilikupigia nikasema nikipigia pastor ataokoa mtoto wangu. Pastor nikapiga pale tu ulisema pastor guza mtoto kwa kichwa, nikamguza kwa kakapanda.
Lakini ulipiga late sana.
Pastor
Lakini sawa tu, sawa tuendelea.
na pastor ulisema niguze mtoto kwa kichwa hapo kwa forehead. Mimi kuguza mtoto kwa forehead nikaanza kumwambia receive, receive, receive. Mtoto akafikiri ni pesa, lakini najua alikuwa anajua ni neno la Mungu lilikuwa linamuingilia. Mtoto wangu akaanza akacheka kidogo, nikajua kweli Mungu anatenda. Amina. Mungu anatenda.
Amina.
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 Huyo jirani yangu mwenye alikuwa anapigana bwana yake, ndio bwana yake alikuwa amemwambia enda kwanyu, enda kwao. Sasa mimi niliingilia kati. Na najua kutembea katika neno kama Mkristo unaweza kuokoa watu wengi.
Uliokoa.
Si lazima ukuwe na pesa ndio solve. Mimi nilienda hapo nikamfungulia maandiko. Nikamwambia mwanamke, wewe usimnyime mume wako kwa sababu kulingana na maandiko Corinthians 7:7 nasema mke astahili amnyime mume wake.
Hiyo ni kweli.
Na ukweli wako kuwa amesikia neno la Mungu na mke akampatia mume wake. Sasa ndio imeshika. Amina, sema amina.
Amina.
Ndio nasema tena nimejaribu kama ploti yetu nimeponya kila mtu. Yaani pastor ninamshukuru Mungu, nina furaha tele tele. Kwani Mungu anafungua milango, Mungu anafungulia mlango na Mungu anatenda. Sasa hii nina ujumbe na ninafurahi. Bwana yangu kule kwa kazi alikuwa ameanza kusema, oh, bosi wake alikuwa anasema anaenda nje, nikamwambia boss, bwana nyama, wachana na muda leo na neno la Mungu, nimeshikwa na Roho Mtakatifu.
Tafadhali Mama Jose, tafadhali muda tunaenda na muda.
Bwana yangu watu waliniambia oh, bwana yake anaenda nje, nikasema sasa bwana yangu nyamaza.
Tafadhali Mama Jose, kuna wengine
Walikuwa wanasema bwana yangu anaenda nje, nikasema sasa bwana yangu asipo nje arudi ndani. Mimi nikaambia, nikaanza kuomba, nikaambia bwana yangu kama anaenda nje ataenda nje, maybe anataka kwa hiyo kazi akienda ende nje, at least bwana yangu akuwa na pocket.
kwa ajili ya muda tunachelewesha mahubiri jamani.
Na siku kwa nimetoa ile last nilikuwa naambia wamama wa chama, sio wamama wa chama, wamama wa nyumba 15. Hiyo meeting za Jumatano leo hatutapatana kwangu juu vile mzee wangu alivutwa kazi kasukari kamekosa.
Mama Jose tunachelewa kutoa sadaka.
Pastor, unajua hiyo kanisa ya nyumba ya Jumatano lazima ni postpone waende kwa mwingine. Juu kwangu kasukari kameisha, alafu najua na karibu nafukuzwa rent. Lakini najua Mungu atatenda. Semeni amina.
Amina, Mungu atatenda si basi.
Amina. Pastor, Biblia ninasemezana na Mungu.
Amina.
Kwani wewe umekuwa shetani? Pastor, don't use me as an example. Now I'm talking to God, you are interfering with me.
Kuna wengine pia wanafaa kutoa ushuhuda wao jamani.
Leo si watajieleza masandei zote za hii wiki, mimi Mungu amenifungulia na Mungu leo amenipatia ujasiri, niko na ujasiri.
Sunday kwa wiki iko moja, zote za hii wiki.
Niko na ujasiri tele tele, Mungu ameniguza. Kwani pasa Mungu akiniguza siwezi peana injili?
Unajua unafaa uzingatie wakati.
Wote wakati na ndio nimeanza, hata sijafikia mahali kuwaambia vile.
Basi harakisha, una dakika mbili.
Sijafika hata kuambia mwenye Mungu.
Dakika mbili.
Juzi vile nilikuja nikasema uniombee nizae mtoto wa mwisho.
Pasa ni kama mimi naye nimeona period hazikuji kuji, ni kama Mungu ametenda pasa. Mungu ametenda, lakini pasa nilikuwa nataka kusema hiyo fungu la kumi unaweza toa tuanze kutoa toa sadaka juu uchumi ni mbaya pasa. Nilikuwa nataka kusema sisi kama wapendwa tumekaa chini tukaona tukusengenya jueni man of God.
Ehe.
Tunaona hiyo fungu la kumi at least tusaidie tutoe sadaka pasa. Na wapendwa kwa hayo machache mbarikiwe. Na nilikuwa nimesahau.
Ah, basi tafadhali wacha tuendelee na ibada, utashuhudia baadaye.
Hiyo moja ni pasa, nilikuwa nataka tu kuambia Mr.
Wacha tukahubiri, wacha tukahubiri. Tafadhali, wacha tukahubiri.
President atujengee choo kwa kanisa.
Wacha tukahubiri.
Watoto wanaenda nyuma ya mabati hapo.
Wewe tosha, tosha, tosha.
Wacha tukahubiri jamani, wengine wakashu.
Sinasema watoto wanaenda nyumba ya mabati.
Wacha tukahubiri. Haya basi.
Mr. President, hii kanisa yetu ya mabati tuna choo. Watoto wanaenda kuweka kitega uchumi karibu na choo. Watu wanasema kanisa. Sasa Mr. President, tunaomba tu shilingi 2,000 ya kutengeneza choo. Hiyo niende President.
Sawa sawa. Haya jamani.
Na unajua sijasalamia gavana wa Nairobi.
Hapana jamani, hapa ni kwa kanisani, kanisani jamani, Mama Jose.
Hapa ni kanisani.
Si ni Mungu amenitumia nisalamie viongozi.
Tafadhali
Hapa ni kanisani.
Haya sawa basi.
jamani wale
Alafu wapendwa nilikuwa nasema Mungu awabariki.
ndugu zetu, hata tumeahirisha ibada. Amina.
Naweza imba tena
Tu
Amina.
pasa.
hapana.